Sisi tunawazaa watoto na kukaa nao, lakini mambo ya kuwalea watoto tumerudi nyuma sana. Wenzetu habari ilikuwa ni hii. Alipokuwa msichana huyu ashachaguliwa, Mwenyezi Mungu alirusha, Mwenyezi Mungu alimuwafikia kuwa atakuwa mwanamke atakayesimama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika wakatoa habari, wa idh qalat almalaikatu ya Maryam, malaika wa Mwenyezi Mungu waliposema kumwambia e Maryam. Maryam alipewa miujiza ni hii, si tuwatafuta malaika, hatu tuwachorachora tu, yule mchora malaika ndege, yule mchora malaika ni mtoto wa kike yule, lakini hatuwajui. Lakini Maryam alipewa kuonana nao na kusema nao kabla hajamzaa mtoto wake ambaye atakuwa mtume katika mitume wa dunia hii. Malaika wamwambia nini Maryam? Hapa ndio ataka tupatulize, tuangalie mfumo wa Mwenyezi Mungu akitaka kwamba mtu awe mtu huwa kwapita kazi gani? Ya Maryam, eh Maryam, inna Allaha astafaki, Mwenyezi Mungu amekuchagua kwa sifa nzuri nzuri zako, pamoja na kwamba ulikuwa yatima, ukaenda ukawa yatima kwa baba na mama, lakini Mwenyezi Mungu alikuchagua. Tusijali mtoto wa kike akizaliwa alivyozaliwa, kwa sababu mipango aliyoekewa wenziwe kama yeye waliozaliwa. Habari ni hii, wataharaki, Mwenyezi Mungu amekuweka kuwa msichana safi, huna balaa, huna outing, huna valentine, huna nini. Wewe kazi yako ni kama alivyotaka mamako, uwe msichana wa kuheshimika na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wastafaki ala nisai alalamin, akakuchagua Mwenyezi Mungu kwamba wewe utakuwa bora ya wanawake wa ulimwengu. But kazi zako ni hizi zifuatazo. Ya Maryam kunuti, ndio uende mbele upande katika vyeo mbalimbali vya kheri, muabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye muongozi, ndiye ajuaye kimfaacho mtu, ndiye ajuaye limfaalo mwanadamu. Iqnuti, iqnuti lirabbiki, muabudu Mola wako. Kazi yako wewe ni kumwabudu Mola wako. Kumwabudu Mola nini? Kwa sababu wanadamu na majini waliokuja katika ulimwengu, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa wanitumikie mimi, na katika kunitumikia, watakaponitumikia, asema Mungu katika mitaa mengine, Allahu waliyu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu ni rafiki mkubwa wa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu. Sio kwenda kuamini majani, kwenda kuamini miti, kwenda kuamini vibonzo, kwenda kuamini vikatuni. Mwabudu Mwenyezi Mungu. Katuni mwabudu kwa kisa gani? We na yeye mulikutana wapi? Umemchora wewe, umempa rangi wewe, umeshindwa kumfanya kuwa msemaji, umeshindwa kumfanya kuwa mtembeaji, umeshindwa kumfanya kuwa mshikaji. Ni dude tu liko hivi, ukenda ukapiga magoti, umejivunjia heshima yako sana. Walaqad karramna bani Adam, binadamu ni mwanadamu tuliye, ni mtu tuliyemuheshimu na kumpa daraja za utawala katika dunia, utawala wa kila kitu. Khalaqa lakum ma fil ardhi jamian, maneno haya hawakuambiwa wanyama. Mwenyezi Mungu amemwambia mwanadamu, Mungu amewaumbia nyinyi. Usione kuna maji mengi ukafikiri Mungu yunywa maji. Usione kuna miti mingi ukafikiri Mungu yuwala mboga. Usione kuna mchanga mwingi ukaona Mwenyezi Mungu atandika. Haya yote khalaqa lakum Ma fil ardhi jamian, vyote Mungu amewaumbia nyinyi ili mupate kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Maryam, iqnuti li rabbiki, muabudu Mola wako, wasjudi, uwe una sujudu. Kuna hata waliopita katika mitume wa Mwenyezi Mungu wote. Nitakuja katika masala haya Nabii Isa atakavyoieleza dunia. Yeye ibada zake zilikuwa nini? Ibada zake ni hizi ambazo wamechagua waliosema wao wampenda Isa wakafanya kweli. Tunakuja, msifanye haraka. Lakini ya Maryam uqnuti li rabbiki, muabudu Mola wako, wasjudi, enua, weka uso wako chini kumheshimu Mwenyezi Mungu, warkai maa rakiin. Hizi ni katika sampuli mbalimbali za kuswali. Wewe swali kama ulivyowakuta wenzako wakiswali. Sasa habari iliyotuletea tuje katika mazazi ya Nabii Isa. Badali ya yeye na malaika kuelezana na kujibizana, mwisho wa kwisha, fahamalathu, akabeba mimba ya Nabii Isa. Fantabadhat bihi makanan qasiya, akaondoka kwenda kando ya msikiti aliokuwa akiishi, msikiti ambao mpaka leo uko katika miji fulani, na msikiti huo aliabudiwa Mwenyezi Mungu kutoka walioanza ni kina Maryam. Faajaaha almakhadhu, kama alivyoeleza, kama wanawake wengine, akapewa uchungu wa mwanawe kuwa yuaja. Ila jidhi nakhla, alikuwa amekaa pahali karibu na mtende. Qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Katika maneno aliyokuwa ameyasema ni kwamba afadhali ningekuwa nimekufa nikawa mtu wa kusahaulika kabisa. But rehma ya Mwenyezi Mungu, mwanawe huyo huyo aliyemchanga siku ya kwanza, fanadaha min tahtiha, akamwita mamake akiwa chini ya alipokuwa mamake, alla tahzani, madha, usiwe na huzuni, qad jaala rabbuki tahtaki sariya, hivi sasa unayohitajia ni maji, Mwenyezi Mungu ameyaweka hapo chini. Wahuzi ilaiki bijidhi nakhla, tingisha kile kigogo cha mtende, tusaqit alaiki rutaban jania, kitakuangushia tende zilizo fresh. Fakuli washrabi, mama kula chakula ulichopewa, washrabi, kunywa maji uliochimbiwa, waqarri ainan, tuliza jicho lako, furahi kwa pahali alipokuchagua Mwenyezi Mungu, kukuchagua wewe kama alivyosema katika aya zilizopita, kumfanya Mary amzae Jesus bila ya mume. Mwenyezi Mungu ataka kumtukuza, kumuonesha amekuwa maarufu kuliko mwanamke aliyeko leo, bibi huyu. Kwa nini? Kwa sababu kisa hiki kilimfanya atukukiwe sana na wanadamu walioyaona na kuyasikia haya. Kwa hivi mama, kula na unywe, usijali. Lakini habari sasa ambayo pahali tulipofikia nilikuwa nawakumbusha ndio tushikane pamoja. Fa imma taraina min albashari ahada, mama, nakujua wasiwasi wako ni watu watasema nini. Basi huenda utaonana na watu, utaonana na waandishi wa habari. Fakuli, waambie waandishi wa habari, waambie watu watakao kuuliza, inni nadhartu lirrahmani sauman, leo mimi nimejilazimisha kufunga. Kufunga tukujua kwa sisi ni kufunga kutokula, lakini kufunga alipopendelea Maryam hapa, falan Ukallima alyawma insiya, leo sitasema na mtu yoyote. Hapa ndipo tulipofikia. Nimepakumbusha kusudi kwa sababu tukija katika kisa cha kuzaliwa Mtume Isa tuweze kuelewa atokapi.